Yes, hii ni chaneli yako pendwa kabisa ya Kulfi Online TV, wale ambao tumekuwa tukikuletea update za tamthilia mbalimbali zinazoonyeshwa Azam 2. Sasa leo tuko na ile final episode analysis ya tamthilia yako kali ambayo imeshika mioyo ya watu na kushika patamu sana. Hii sio nyingine, ni tamthilia ya Kulfi Kumari. Baada ya kukutana na komenti nyingi sana huku watu wakisema walikosa ile final episode, nikasema basi na mimi ni nani basi niusasikilize mashabiki kitu gani wanataka. Nikaona niwaletee ile review mwanzo mwisho ya tamthilia hii pale ilipoishia, lakini nitakupa historia kidogo ya tamthilia hii ya washiriki pamoja na tuzo walizozipata na yale maisha yao reality kabisa. Tukianza na Kulfi, ni binti ambaye ameshika patamu sana huko India kutokana na kipaji chake cha kuimba lakini pia cha kuigiza, hivyo imemfanya kupata tuzo nyingi sana, huku makampuni mbalimbali yakimpa promo ya matangazo, hivyo kujitengenezea kipato kikubwa sana katika maisha yake. Lakini pia kwa Amaira hivyo hivyo amecheza tamthilia hii kwa umahiri na umakini mzuri sana, huku akiigiza kama mtoto mtukutu na mwenye roho mbaya, lakini pia na zile changamoto za hapa na pale za maisha aliweza kupatia na script aliyopewa, hivyo kumfanya pia na yeye kupata tuzo nyingi. Lakini tamthilia hii imewajengea umaarufu sana, sio India tu, duniani pia kwa ujumla, huku Kulfi akipata mialiko ya nchi mbalimbali. Lakini sasa kwa upande wa Mr. Skandari ambaye pia ana maisha yake tofauti kabisa na hayo, ameigiza kama mwanamuziki mahiri India, lakini baba mwenye familia na anayethamini sana familia yake pamoja na mabinti zake, hivyo amejijengea umaarufu kutokana na jinsi alivyoigiza. Lakini karata aliyocheza Madam Lovely ya kuwa na roho mbaya na mwanamke mtukutu, lakini huku akiwa na mali nyingi na akiolewa na superstar SSG, ameonekana kuicheza script hiyo vyema na kuipatia kabisa, huku sometime mashabiki wake wengine wakimtukana kutokana na roho yake. Asijue tu kwamba Lovely hana roho mbaya, lakini kutokana na karata aliyopewa basi aliweza kucheza kama mtu mwenye roho mbaya na mama ambaye anajali mtoto wake na kumwacha mtoto wa mwenzake. Lakini pia katika changamoto za maisha tumeona ni jinsi gani Skandari amepambana na familia yake na kuhakikisha kwamba anairudisha, pamoja na kuanguka mara kwa mara na kurudi kwenye umaskini, basi alipambana kama baba au kichwa cha familia kuhakikisha kwamba watoto wake wanapata mahitaji yote na umaarufu na utajiri wake wote ukarudi mikononi mwake. Basi katika final episode ilikuwa hivi kwamba Madam Lovely tayari alikuwa ameshapanga mipango kuhakikisha kwamba anamnyang'anya SSG zile mali baada ya kula njama na Jamba Jimmy. Hivyo hakufanikiwa kwa sababu SSG pamoja na kwamba alikuwa ana matatizo, lakini pia kwa upande mwingine alivyokuwa anatembelea wheelchair kama hajiwezi kabisa, kumbe alikuwa anaigiza kuona tu kwamba Lovely atafanya nini. Basi siku ya party na tamasha ilipangwa huku SSG akiomba kabisa Skandari kupewa nafasi yake pale jukwaani, lakini kumbe alikuwa amepanga mipango kuhakikisha kwamba akipanda tu pale ndo sehemu ya kuwachukua maisha yake, na alisha hapa mbele ya vijakazi vyake kwamba ni lazima maisha ya SSG yawe mikononi mwake. Lakini asijue tu kipindi hicho akiwa anapanga, Kulfi pamoja na Amaira tayari walikuwa wameshapata mchongo mzima na nini kinachoendelea, pasipo Lovely kujua kwamba mabinti zake walishajua kwamba siku ya tamasha ni nini kitatokea. Hivyo Lovely alishiriki katika tamasha akiamini kwamba ile kampuni ya SSG Production Limited basi itakuwa ni mikononi mwake, na hivyo yeye pamoja na Jimmy watakuwa wanagawana asilimia 50 kwa 50 ya mali za SSG, huku akitamani sana Kulfi kutokupata chochote, huku akiwa Kulfi yeye ndo mmiliki halali kwa sababu SSG ndo alikuwa baba yake halali na Amaira alikuwa ni mtoto wa Balbal Teval. Hivyo Lovely alikuwa anatamani sana mali hizo apewe Amaira na Kulfi akose chochote kitu. Lakini basi SSG aliligundua hilo. Lakini SSG akiwa kama baba mahiri na anayejiamini, basi alitumia uwepo wake wa akili huko kichwani na kuhakikisha kwamba mali zake haziendi popote na mabinti zake wote wawili.
wanapata ugawani sawa. Basi tunamwona siku ya tamasha ya SSG anaingia kwenye tamasha, lakini pasipo kujua basi anapofika pale mbele anadondoka, huku watu wengi wakiwa wanashangaa. Lakini Kulfi anamkimbilia na kumuita baba, lakini SSG basi kumbe alikuwa anaigiza. Ananyanyuka na kusema Skandar Singh hajajishindwa kabisa, hivyo niache tu, naweza kufanya lolote lile. Na tunamwona anaamka basi mbele ya tamasha na mbele ya Kadamnasi, watu wakiwa ni wengi sana na kila mtu alishangaa. Mbele ya macho ya Madam Lovely, Skandari anasimama kwa miguu yake miwili na kusema Skandari, mimi sina tatizo lolote lile, mimi ni mzima na najiweza kwa kitu chochote kile. Lakini nipende tu kusema kwamba kampuni ya SSG Limited hii ni kampuni ya watoto wangu, itabaki kuwa mikononi mwangu, lakini pia huu ni mziki wetu. Hivyo Amaira pamoja na Kulfi wana haki kabisa ya kuwa na usimamizi na hati miliki ya tamthilia. Hivyo basi Madam Lovely baada ya kusikia vile alidondoka na kuzimia kabisa. Pressure ilimpanda, asiamini kinachoendelea machoni mwake. Hivyo watu inabidi kumwahi kwamba ni nini Lovely kinamtokea. Hivyo alidondoka na kukosa nguvu kabisa, na ile michongo yake yote basi ilifeli kabisa na kukosa chochote kile mikononi mwake. Lakini pia vile vile kwa Mr. Jimmy alikosa chochote kile kutoka kwa SSG, kwani hawa ndo watu walikuwa wanaitamani sana mali ya Skandar Singh. Hivyo Skandar alilijua hilo mapema na kuhakikisha kwamba hawezi kumtoa ala kutoa mali zake kwa mtu mwingine yoyote. Hivyo tamthilia ilisha kwamba Kulfi pamoja na Amaira wamebaki na kuungana basi kuwa kitu kimoja baada ya baba yao kurudi na kuwa na afya njema. Lakini pia Skandari amepona kabisa, hivyo ni mzima. Lakini Madam Lovely alidondoka pamoja na pressure, hivyo hilo hatujui kwamba ataishia wapi. Lakini upande wa Jimmy basi imekula kwake, kwani alichokuwa anakitegemea kukipata basi amekikosa. Hivyo inakuwa ni wakati mgumu sana kwao, lakini Skandari basi anabaki akiwa na furaha na amani na upendo na familia yake, huku Madam Lovely yeye hatujui kwamba mwisho wake utakuwa ni upi. Je, atabaki akiwa na machungu hivyo hivyo au Skandari kwa sababu ni mtu mwema basi atamrudisha kwenye familia yake? Hivyo basi ndivyo ilivyokuwa final episode ya Kulfi Kumar, na mimi sina la ziada, nikusihi tu nikwambie Bondita inaendelea na inaendelea hapa hapa kwenye tamthilia, kwenye chaneli yako ya Kulfi Online TV. Hivyo unachotakiwa kufanya ni kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili kuwa mwanafamilia wa chaneli hii pendwa kabisa.